Ongeza bado. Wapi makofi, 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 makofi. Oh, nĩndakwatie Ngai wakwa, nĩndakwatie tata. Oh, nĩndakwatie Ngai wakwa, nĩndakwatie tata. Oh, tata, tata. Eh, tata, tata. Enie tati, tati. Oh, nĩndakwatie Ngai wakwa, nĩndakwatie tata. Oh, nĩndakwatie Ngai wakwa, nĩndakwatie tata. Oh, tata, tata. Oye, daddy, daddy. Enie daddy, daddy. Wapi makofi, makofi mazuri. Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Shangwe, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, ya, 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 haya, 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 ta, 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 ta. Tendie ta, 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 ta. Tendie daddy, daddy. Oye, ta, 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 ta.
Ta, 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 ta. Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Ta, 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 ta.
Ta, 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 ta.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaweza keti. Najua kila jambo na wakati wake. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa sasa, tumekula aina yote. Lakini kuna moja tumebakisha. Sasa na ndio tunaenda kupokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa majina ni Joseph Fundi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa sababu ya kuniokoa na kunipa nafasi ya kuishi tena.
Nĩ kũmũhe kanya ga gũtũũra rĩngĩ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu najua kwamba kuishi sio jambo la kawaida.
Nĩ tondũ gũtũũra to ũndũ wa kawaida.
Kila wakati tunasikia habari mbalimbali.
O hĩndĩ tũiguaga maũndũ ngũrani.
Lakini wakati wote tunapoishi, kwa wale wanajuana na Mungu, wanajua anaishi kwa sababu ya Mungu.
No rĩrĩa hĩndĩ yothe tũratũũra, arĩa mamenyanĩte na Ngai, Nĩ moĩ matũũraga nĩ tondũ wa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa bila kupoteza wakati, sitaki kupoteza wakati wowote.
Hatarĩ na gũte mahinda, Ndirenda gũte kahinda ona kanini.
Sisi wote tumeokoka.
Ithuĩ tũrĩ ahonoku ithuothe.
Na wale hawajaokoka pia wataokoka hapa.
Na arĩa matahonokete nĩ mekũhonoka haha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningetaka tuingie moja kwa moja katika neno.
Ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kiugo.
Hallelujah.
Amen.
Na Bwana uzima atatubariki.
Na Ngai nĩ egũtũrathima.
Katika kitabu cha John, New Testament, katika kitabu cha John chapter number 3.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Johana 3.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Na Bwana uzima atatubariki.
Na Ngai nĩ egũtũrathima.
Natumai ndugu yetu uko tayari.
Ndĩrehoka nĩ wĩharĩirie mũndũ ithe witũ.
Sijui ile Bible ya Kikuyu ulipelekanga wapi? Hiyo ndio nilikuwa nasikianga kana kwamba ilikuwa inanijenga sana. Kwa sababu ijapokuwa sisi ni wa Embu ama wa Kikuyu, kweli ni kwamba tunahitaji pia hata wale wakongwe wakasikie.
Nĩma.
Na hiyo ndio niliangalia nikaona sasa kanisa siku hizi ni kana kwamba limebakia likiwa la Gen Z peke yake.
Kanitha nĩ tũtigĩrĩtwo youth.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu sasa wale wazee wakija hapa,
Nĩ tondũ athuri mangĩũka haha,
wanasikia tu nyimbo ni Kisungu na Kiswahili.
maraigua nyĩmbo cia Gĩthũngũ Ona maandĩko no Gĩthweri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni kuhubiri ni Kisungu. Kama ni kuhubiri ni Kisungu.
Angĩkorwo kũhunjia nĩ Gĩthũngũ.
Halafu na Kiswahili.
Na kana Gĩthweri.
Sasa unajua wale wazee kama wamezeeka hawawezi sasa wakaja hapo kwa sababu wanashindwa iko namna gani.
Angĩkorwo athuri acio nĩ makũrire matingĩhota nĩ matingĩkinya tondũ nĩ mararigwo, "Ai, maũndũ mahana atĩa?"
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unakuta wakati mwingine nao wa Gen Z tukiwapatia.
Na ithuĩ wakora twaheo.
Sasa unasikia Sir God.
Ũkaigua.
Unasikia?
Aca, niĩ ndirĩ hau.
Sasa unakuta ya kwamba yule mzee anashindwa na huyo ni nani ameingia hapo.
Ũcio no waingĩra hau.
Sasa mambo kama hayo yanafanya wakati mwingine wale wazee wa Kongo wanashindwa na kuingia katika makanisa hii
Maũndũ ta macio matũmaga athuri arĩa akũrũ maremwo nĩ gũtonya kĩgongona-inĩ.
Sasa unakuta ile makanisa sasa itakuwa ni ya wakati mwingine inatafsiriwa kwa Kikuyu.
Kanitha ũrĩa rĩngĩ ũrataũrwo na Gĩkũyũ.
Na wakati mwingine wanasifu tena kwa Kikuyu.
Na rĩngĩ makagoca na Gĩkũyũ.
Huko sasa wazee wanafurahia.
Kũu athuri nĩ
Na si ndio unaniona hapa?
Na nĩkĩo ũranyona haha. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana.
Umefika huko?
Nĩ ũkinyĩte hau?
John chapter number 3 verse number 1.
Johana 3 mũraini wa mbere.
Yeah.
John chapter number 3 verse number 1 inasema, Yesu akajibu,
Yesu akajibu akamwambia, "Amin, amin, nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
amini amini nakuambia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo ni Yesu alikuwa anahubiri.
Ũcio nĩ Jesũ wahunjagia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati ukafika, wakati alikuwa anahubiri mchana, kuna watu wengi sana alihubiria, na ikafika usiku.
Na ihinda rĩgĩkinya, rĩrĩa ahunjagia mũthenya, nĩ ahunjagĩria andũ aingĩ, Na gũgĩkinya ũtukũ, rĩrĩa ũtukũ wakinyire, marĩ kũrĩa maikarĩte wega, o mahoreire, mũndũ ũmwe etagwo Nicodemus Agĩũka kwĩ Jesũ.
Wakati ulifika usiku, wakiwa wamestarehe, wakiwa wanapumzika, mtu mmoja anaitwa Nikodemo akamjia Yesu. Kulikuwa ni usiku, akaja akamwambia, "Rabii, hebu niambie, nitaweza kufanya nini ili niurithi uzima wa milele?"
Kwarĩ ũtukũ, akĩmwĩra, we Rabii, ta njĩra, ingĩhota gwĩka atĩa nĩgetha nyone ũthamaki wa tene na tene?
Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaingia katika ufalme wa Mungu.
Jesũ akĩmwĩra, mũndũ ataciarĩke rita rĩa kerĩ ndangĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa huo ndio ujumbe wako.
Ũcio nĩyo ndũmĩrĩri yaku.
Huo ndio ujumbe wako jioni ya leo.
Ũyũ nĩyo ndũmĩrĩri yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ kwarĩ ũtukũ, nake Nikodemo nĩethaga Jesũ, na Jesũ akĩoneka.
Maana kulikuwa ni usiku. Naye Nikodemo anamtafuta Yesu. Na Yesu akaonekana. Na Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi ukarithi uzima wa milele.
Jesũ akĩmwĩra, ũtaciarwo rĩa kerĩ ndũngĩona ũthamaki wa tene na tene, ndũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Huwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku ya leo kuna watu wengi sana wamesoma, lakini hawajazaliwa mara ya pili.
Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na andũ aingĩ mathomete no maticiarĩkĩte rĩa kerĩ.
Kuna watu wengi sana wako na mali na hawajazaliwa mara ya pili.
Kũrĩ na andũ marĩ na indo no maticiarĩkĩte rĩa kerĩ.
Kuna watu wengi sana wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, wokovu ni roho yangu, lakini wamekataa kuzaliwa mara ya pili.
Kũrĩ na andũ marauga atĩrĩ, niĩ nĩhonokete, no nĩ ngoro yakwa, no nĩ maregete gũciarĩka rĩa kerĩ.
Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Jesu akĩra Nicodemus, ũtaciarĩke rita rĩa kerĩ ndũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa Jehova.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo Yesu anasema ya kwamba kwa yeyote atakaye kuingia katika ufalme wa Mungu
Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesu arauga atĩrĩ, ũrĩa wothe ũkwenda gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩegwĩtĩkĩra gũciarĩka rita rĩa kerĩ.
atakubali kuzaliwa mara ya pili. Haijalishi amesoma mpaka wapi, haijalishi ako na mashamba ngapi, haijalishi ako na pesa ngapi, haijalishi ako na title ngapi, lakini ukweli ni kwamba asipozaliwa mara ya pili hakuna kuingia katika ufalme wa Mungu.
Gũtiramakania athomete nginya kũ, ona ena mĩgũnda igana, ona ena mbeca cigana, ona kana taito cigana, no ma nĩ atĩ ataciarĩke rita rĩa kerĩ ndũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuingie katika ujumbe kamili.
Tũtonye thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kamili.
Tutafanya nini ili kuzaliwa mara ya pili?
Tũgwĩka atĩa tũciarĩke rĩa kerĩ?
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika kitabu cha Hosea,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea,
Hosea, Old Testament.
Hosea, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, kĩu gĩkũrũ.
Yes, Old Testament.
Yes.
Hosea chapter number 10,
Hosea 10
verse number 12.
mũraini wa 12.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 12.
Mũraini wa 12.
Jipandieni katika haki,
Ehe.
vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuonyeshea haki.
Yeah. Yeah. Yes. Hallelujah.
Amen.
Huo ndio ujumbe.
Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sio tutasoma ati maandiko mengi sana.
Ti maandĩko maingĩ tũgũthoma.
Neno moja tu la Mungu linaweza kukufanya uishi hai.
Kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũme ũtũũre muoyo.
Neno moja tu la Mungu linaweza badilisha maisha yako ya kiroho hata ya kimwili.
Kiugo kĩmwe kuma kũrĩ Ngai no gĩcenjie mũtũũrĩre waku ma kĩroho ona ma kĩmwĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkia kiugo kĩu kĩa Ngai.
As long as utaamini hilo neno la Mungu. Katika kitabu cha Hosea tumesikia kwamba ni wakati wa kujipandia haki, kujipandia haki na kuchimbua udongo mpaka Mungu akuje kutunyeshea hiyo haki.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea twaigua atĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩhandĩra, nĩ ihinda rĩa kwĩhandĩra na kwenja ũcio tĩri nginya Ngai oke atũitĩrĩrie ũma ũcio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukweli ni kwamba wengi wetu tunapanda haki na tumepanda haki, lakini Mungu hajathibitisha.
Ũma nĩ atĩ hĩndĩ yothe tũrahanda ũma na tũkahanda ũma, no Ngai ndareka.
Mungu hajathibitisha. Haleluya.
Amen.
Mungu hajathibitisha.
Ngai ndarĩ na ũma.
Ukweli ni kwamba tumejipandia haki, ni tupandĩte ũthingu, lakini Mungu hajathibitisha.
Ũma nĩ atĩ tũrahanda ũma, tumepanda utakatifu, no Ngai ndawonete. Reke tuge ũguo.
Sasa katika kitabu cha Hosea, wakati Mungu alikuwa ananena na nabii Hosea,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea, rĩrĩa Ngai aragia na nabii Hosea, Akĩmwĩra atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli Mehandĩre ũma.
Alimwambia kwamba ambia wana wa Israeli wajipandie haki. Ni kwa nini waliambiwa wajipandie haki?
Nĩkĩ merirwo meke ũndũ ũcio?
Katika chapter number 6,
Thĩinĩ wa mũraini wa gatandatũ, thĩinĩ wa mũrango wa gatandatũ, maandĩko marauga
chapter 6, mlango wa 6, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Hosea, enenda ukamuoa yule mwanamke kahaba.
Ngai akĩra Hosea, Kĩmũtumia ũrĩa mũmaraya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukweli ni kwamba katika utafsiri ambao haufai,
Ũtaũri-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire,
watu wanasemanga ya kwamba ati ni Mungu alimwambia Hosea sasa enda ukaoa ukahaba.
Andũ meraga nĩ Ngai erire Hosea thiĩ ũkoe.
Lakini wacha nikwambie ukweli.
Reke ngwĩre ũma,
Wakati Mungu alikomboa wana wa Israeli,
rĩrĩa Ngai ahonokirie ciana cia Isiraeli,
anasema ya kwamba aliwafanya kuwa bikira.
maandĩko ĩrauga nĩ amatũmire matuĩke ta thingu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tena akawafanya kuwa watoto wake
Na akĩmatua ciana ciake
ambao hawakuwa wanajuana na mataifa wale wengine.
iria itamenyanĩte na mabũrũri marĩa mangĩ.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kwa sababu ya watu wana wa Israeli kutoka katika njia za Mungu,
No nĩ tondũ wa ciana ici kuma njĩra-inĩ cia Ngai,
Mungu alifananisha wana wa Israeli na makahaba.
Ngai akĩhanania ciana cia Isiraeli na maraya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo sasa Mungu anamwambia Hosea, enda uoe huyo mwanamke.
Ngai akĩra Hosea thiĩ ũhikie mũtumia ũcio.
Sio yule mwanamke ambaye unaona kwa macho ya mwili.
Ti ũcio na maitho-inĩ ma mwĩrĩ.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa ni Muisraeli.
Arĩ Mũisiraeli.
Sasa kumuoa ni kusema nini?
Kũmũhikia nĩ kuuga atĩa?
Amrudie Mungu tena.
Amũcokerere Ngai rĩngĩ.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo ilikuwa ni wana wa Israeli warudie Mungu tena.
Ũndũ warĩ ciana cia Isiraeli icokerere Ngai rĩngĩ.
Lakini katika nabii alionyeshwa aende akaoe malaya.
No thĩinĩ wa nabii onirio athiĩ akahikie maraya.
Malaya ni mtu ambaye alikuwa ameolewa, akatoka kwa bwana yake, akaenda kwa wanaume wengine.
Maraya nĩ mũndũ waikĩte, akiuma kũrĩ mũthuri, agĩthiĩ kũrĩ athuri a ndũrĩrĩ.
Sasa anaambiwa ya kwamba amrudie.
Rĩu arerwo amũcokerere.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa katika kitabu cha Hosea chapter number 10.
Thĩinĩ wa Hosea chapter number 10, Amina.
Bwana asifiwe sana. Mstari wa 12.
Mũraini wa ikũmi na igĩrĩ, Hau twathoma, twaigua gũkĩrwo atĩrĩ,
Hapo tumesoma. Tunasikia akisema ya kwamba sasa jipandieni utakatifu.
rĩu mwĩhandĩrei ũthingu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu walikuwa wametoka katika njia za Mungu.
Nĩ tondũ nĩmaumĩte njĩra-inĩ cia Ngai.
Sasa jipandieni utakatifu.
Rĩu mwĩhandĩrei ũthingu, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Maana ni wakati wa kumtafuta Bwana. Ambia jirani yako hatuko hapa by mistake.
Ah, tũtirĩ haha na mahĩtia.
Ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Haijalishi ni mangapi yatatokea.
Gũtiramakania nĩ ndũĩ kumĩra, no nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Lakini ni wakati wa kumtafuta Bwana. Shetani atake ama atake.
Ngoma ende kana arege,
Bwana asifiwe. Asiakatae. Shetani hakuna wakati atakubali.
Gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra.
Shetani ni akubali ama akubali.
Nĩetĩkĩre kana etĩkĩre, tondũ gũtirĩ option ya kũrega.
Kwa sababu hakuna option ya kukataa. Hata akikataa tutamtafuta Bwana.
Arega nĩ tũgwetha Ngai.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaiba walipomsulubisha Yesu walidhani injili imeisha.
Aha.
Huko tumetoka unafikiria walidhani nini? Injili itaisha.
Kumbe inaendelea.
Kumbe inaendelea.
Yeah.
Ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo jua ya kwamba ujumbe wa Mungu anasema ya kwamba jipatie utakatifu, maana ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, menya atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai arauga atĩrĩ, mwĩhandĩrei ũthingu, tondũ nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Haijalishi ni nini kitatokea, haijalishi kutasemekana namna gani, haijalishi uchumi utaenda wapi, lakini ukweli ni kwamba ni wakati wa kumtafuta Bwana, na tutamtafuta Bwana, maana ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Gũtiramakania nĩ ndũĩ kumĩra, gũtiramakania gũkugwo atĩa, gũtiramakania na uchumi ũgũthiĩ kũ, no ũma nĩ atĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai, na rĩrĩa tũgwetha Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmwetha.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba jipandieni utakatifu mpaka Mungu atakapokuja
Arauga mwĩhandĩrei ũthingu nginya rĩrĩa Ngai agoka na maitĩrĩrie ũma.
na kuonyeshea haki. Tazama mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu,
Rora ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu, nĩehandĩire ũthingu, agĩthiĩ na Ngai
alijipandia utakatifu, akasonga na Mungu mpaka wakati shetani aliomba ruhusa juu yake.
nginya rĩrĩa ngoma oire rũtha nĩ ũndũ wake.
Lakini hata kama shetani aliomba ruhusa juu yake, Mungu alithibitisha ni mtumishi wake.
Ona ngoma oya rũtha nĩ ũndũ wake, Ngai nĩonanirie na ma nĩ ndungata yake.
Jioni ya leo kuna mtu Mungu anatafuta
Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwĩna mũndũ Ngai arenda ũrĩa ũkuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mwana wakwa, ũyũ nĩ mwana wakwa, ona ndegũthĩnĩka.
ambaye atasema ya kwamba na huyu ni mtoto wangu, na huyu ni mtoto wangu, hatateseka. Uchumi ukipanda hautateseka, uchumi ukishuka hautateseka, ukikubaliwa hautateseka, na ukikataliwa hautateseka, maana wewe ni mtoto wa Mungu na amekuthibitisha.
Ona uchumi wathiĩ igũrũ ndũgũthĩnĩka, uchumi waikũrũka ndũgũthĩnĩka, wetĩkĩrĩka ndũgũthĩnĩka, ona waregwa ndũgũthĩnĩka, tondũ wĩ mwana wa Ngai na nĩũkuonekana.
Haleluya, amekuthibitisha wewe ni mtoto wake.
Amen. Ngai nĩamenyanĩtie atĩ wĩ mwana wake.
Haijalishi ni wangapi Wanapinga.
Gũtiramakania nĩ aigana mararega.
Lakini Mungu amethibitisha wewe ni mtoto wake.
No Ngai nĩonanĩtie na ma wĩ mwana.
Haleluya.
Amen.
Wewe jipandie tu utakatifu.
Wĩhandĩre tu o ũthingu.
Jipandie tu haki.
Wĩhandĩre tu ũma.
Unapotembea sokoni, unapofanya kazi, unapolala, hata wakati huoni pastor, wewe jipandie utakatifu na Mungu atakubariki.
Rĩrĩa ũrathiĩ na bara, rĩrĩa ũraruta wĩra, rĩrĩa ũrakoma, ona rĩrĩa ũtarona mũtungatĩri, wĩhandĩre ũthingu, na Ngai nĩegũkũrathima.
Haleluya.
Amen.
Si Bwana wa uzima atubariki.
Ngai amwe atũrathime.
Bwana wa uzima awazidishie neema.
Ngai aromuongerera wega.
Tunapopanda utakatifu, maana ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Tũkĩhanda ũthingu, tondũ nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai.
Huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana.
Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwetha Mwathani.
Wakati watu wamelala, Nicodemus anamtafuta Bwana.
Rĩrĩa andũ makomete, Nicodemus nĩ Ngai ethaga.
Wakati watu wanang'orota, Nicodemus anauliza Bwana ako wapi?
Ng'orota, Nicodemus oragia Ngai ũrĩa.
Huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana.
Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwetha Ngai.
Hata kama watu watalala, jitolee ndugu yangu na dada yangu, ili tuweze kumtafuta Bwana.
Ona angĩkorwo nĩ makomete, we wĩrutĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩgetha twethe Ngai,
Naye Bwana atathibitisha utakatifu na atatunyeshea mvua ya haki.
na Ngai nĩ ekuonania ũtheru, na nĩ egũtũitĩrĩria mbura ya ũma.
Bwana uzima wabariki na watende mema.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, tumalizie.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, tumalizie.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Karibu.
Thank you. Mpigieni makofi mazuri katika jina la Yesu.
Hũrĩra irũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunapoenda kumaliza, ningeomba kama vile neno limesema.
Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, no.